Mganga mkuu wa serikali ameridhishwa na hatua za maandalizi yaliyofikiwa na hospitali ya rufaa ya Nkinga iliyoko mkoani Tabora katika kuelekea huduma za kusafisha figo kwa lengo la kupunguzia wananchi wa mikoa ya kanda ya magharibi wenye changamoto ya kutibiwa figo ambayo ilikuwa inawalazimu kusafiri kutafuta huduma hiyo katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kutoka wilayani Igunga mkoani Tabora, mwandishi wetu Simon Kabendera ana taarifa zaidi.
Daktari Wonanji Timothy ni mkurugenzi wa huduma za jamii na binafsi, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, anazungumzia kuridhishwa na hatua iliyofikiwa.
Swala zima la magonjwa sugu yasiyoambukiza imezidi kuongezeka, lakini pia huduma hizi za kibingwa bobezi kama za usafishaji wa figo pia mahitaji yake yameendelea kuwa ni makubwa, kwa sababu tunajua katika kila population ya 100,000 na maana kuna wagonjwa kama 100 mpaka 150 ambao wanahitaji huduma hizi. Kwa maneno mengine, kuanza kwa huduma hizi katika hospitali yetu hii ya Nkinga ambayo iko katika ngazi ya rufaa ya mkoa, nafikiri ni swala zuri na sisi kama serikali tunaliunga mkono kwa sababu ni kusogeza huduma karibu na kwa wananchi. Nimeona pale jengo linaendelea kujengwa.
Sasa ujio wa mwakilishi wa wizara hapa kwetu ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu tumeweza kuona jinsi ambavyo serikali iko tayari kushuka huku chini na kufanya kazi na taasisi hizi za kidini kama sisi, na kutushauri na kututia moyo na kuwa tayari kusikia mahitaji ambayo tuna.
Katika hatua nyingine, Daktari Wonanji Timothy anatoa rai kwa jamii juu ya umuhimu wa kuepuka vinywaji kwa kupindukia.
Kwa hiyo rai yangu ni kwamba wananchi tuweze kuanza kufanya mazoezi. Hilo ni moja, lakini pia tuweze kuangalia zile sababu vile visababishi ikiwemo ulaji usiozingatia vyakula bora, lakini nyingine pia ulevi uliopindukia na uvutaji wa sigara. Mambo haya tukiweza kuyaacha au tukaweza kuyapunguza, inaweza ikatusaidia katika kukabiliana na hili swala la magonjwa sugu ya.
Daktari Victor Ntundo ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Nkinga, anatoa mwelekeo wa kuanza huduma hizo.
Tunatarajia kwamba huduma hizi zitaanza kupatikana kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 kama mambo yatakwenda vizuri, na tunaamini kwamba michakato yote itakuwa imeshafanyika hapo. Na sisi kama ingewezekana tungetamani iwe mapema zaidi, lakini kumbuka kwamba lazima vigezo na masharti vizingatiwe.
Tumeipokea kwa furaha kubwa kwa sababu moja, wananchi walikuwa wanaifuata hii huduma mbali kama hospitali za rufaa Muhimbili, Bugando na sehemu zingine ambazo kwa kadiri ya uwezo wa wananchi na hasa wale wanyonge.
Nikiripoti kutoka wilayani Igunga mkoani Tabora, Simon Kabendera wa ITV.